Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tunakwenda kufanya uchaguzi. Uchaguzi huu sio wa Kinondoni peke yake. Watakaopiga kura ni Kinondoni na Siha kule Kilimanjaro. Lakini uchaguzi huu unabeba vionjo vya taifa zima. Uchaguzi huu unatoa mwelekeo wa kutoka 2018 kwenda 2020. Uchaguzi huu unakwenda kutoa somo kwa Mheshimiwa Rais na chama chake kwamba dhamira yao ya kuwa vyama vya upinzani imetimia ama imefeli. Sasa wananchi wa Kinondoni na wananchi wa Siha watazungumza kwa niaba ya Watanzania wote. Ndugu zangu, Mtulia nisingependa nimzungumzie, lakini niseme jambo moja tu la jumla. Ndani ya Bunge la Jamhuri mimi ni kiongozi wa wabunge wa Ukawa na Mtulia alikuwa mmoja wao. Kwa kipindi cha miaka miwili tumekaa naye bungeni, tumefahamiana uwezo wa kila mmoja na udhaifu wa kila mbunge. Inawezekana wananchi mkanungunika sana, mkanungunika kwamba Mtulia amenunuliwa, ambalo ni kweli, alafu mkaona kama amewasaliti sana, ambalo ni kweli, lakini mkasahau vile vile yawezekana ulikuwa ni mpango wa Mungu, kwa sababu mlikuwa na mbunge gunia la misumari. Peoples, haki. Ndugu zangu wa Magomeni, ndugu zangu wa Kinondoni, mnaweza mkapeleka mbunge mzigo bungeni. Wakati mwingine Mungu anafanya mikakati yake kwa mlango wa uwani, akaona Kinondoni kiukweli haina mwakilishi bungeni, mmetuletea gunia la misumari. Kwa hiyo tuione kama fursa ambayo ametoa Mungu ya kutupelekea mwakilishi makini bungeni, ili angalau kwa miaka mitatu iliyobaki Ukawa iwe na uwakilishi uliotukuka Kinondoni, iwe ina utendaji uliotukuka ndani ya jimbo, ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo fursa tumepewa. Amezungumza Mheshimiwa Zubeda mbunge, akasema serikali inatumia zaidi ya shilingi bilioni 1 kurudia uchaguzi wa Kinondoni. Huu ni ujinga wa hali ya juu, kwamba zinazotumika sio pesa za Magufuli, zinazotumika sio pesa za CCM, ni kodi ya wananchi masikini, mkiwemo nyinyi ndugu zangu wa Ubungo, ni kodi ya Watanzania wote. Tunatumia bilioni 1, wananchi hawana madawa hospitali. Tunatumia bilioni 1 kwenye uchaguzi, tunafanya biashara ya kununua wawakilishi wa watu. Huu ni upuuzi. Chama kinachotawala kinapokuwa kinajiamini kina uwezo wa kuongoza serikali. Sasa wanatuondolea huyu mtu alafu wanatuletea kwa mlango wa uwani. Yaani sisi punguani, yaani nini? Yaani sisi punguani, tukamchague punguani? Hapana, hapana. Kwa hiyo nawaomba sana viongozi wangu wote, tunaunda Moja. Tunahitaji vyama vya upinzani vyenye nguvu, vyenye misimamo. Tunahitaji viongozi wa upinzani wenye misimamo ambao wako tayari kuumia kwa ajili ya wananchi, ambao wako tayari kujipambana na risasi kwa niaba ya wananchi, wako tayari mali zao zipotee kwa sababu ya wananchi. Tunahitaji viongozi wenye misimamo, wenye maono ya muda mrefu na wasio na ubinafsi. Asante mama. Amesema Tambwe, mwanaume unasherehekea namba ya mwanaume mwenzio, ukinukuliwa utalalamika. Na mimi sijasema, sinajua maana kunukua. Nampenda fulani balaa. Ebo, wewe baba wewe. Sasa ndugu zangu wananchi wa Magomeni, mko tayari kuendelea na mbunge anayependa wanaume wenzake balaa? Na mimi nauliza tu ni swali. Nauliza ni nini? Mko tayari kuendelea na mbunge ambaye anampenda mwanaume mwenzake balaa? Ah, kazi kweli kweli. Kwa hiyo ndugu zangu wa Magomeni, tunakwenda kwenye uchaguzi, ni kipimo. Naomba tuelewane Magomeni, tuelewane Kinondoni. Tunachagua viongozi wa serikali kupitia chaguzi, viongozi wetu, na tunakuwa na matumaini tunayajenga kama wananchi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.